Kwanza lazima mwanadamu aamini ya kuwa la yankusu sadaqatan min mali, sadaka ya mali haipungui. Sadaka ya mali wallahi haipungui. Kwa walioona wanaona, na wanaojua wanajua, na wasiojua hawakujaliwa kujua. Sadaka ya mali la yankusu, haipungui, haipungui. Mtume atuambia sadaka ya mali huzidi. Wakati unapotoa sadaka, ndugu zangu, wewe sadaka ile ni moja ya kwenda kuzima hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Sadaka yako ya siri, inna sadaqata sirra tudfiu ghadabu rabb. Sadaka ya siri wewe unaoitoa baina yako wewe na Mola wako, huenda ikazima hasira za Allah za wewe uliyomkosea Mungu akawa na hasira na wewe. Ili kuzituliza hasira za Allah ni kule wewe kutoa sadaka yako kwa siri. Wangapi hapa ambao sisi twamuudhi Mwenyezi Mungu kwa kujua na kutokujua? Ndugu zangu, kwa nini hasira zile za Allah tuziache, tuwe sisi twatembea nazo? Hatujui ni wakati gani Mwenyezi Mungu atatufanyia istidraj, wakati tunao silaha ya sisi kuizima ile hasira ya Allah, nayo ni kile kichache ambacho Mungu amekubariki. Kama una 50 ukatoa 20, na kama una 100 ukatoa 50, na kama una alifu ukatoa 200, na kama umepewa ziada ukafanya ziada ya hizo. Ndugu zangu, kwanza wazima hasira ya Allah. Jambo la pili, sadaka yako haipungui, bali ile inazidi. Ukitoa moja, Mwenyezi Mungu hukupa kwa 10, na ukitoa 10 walipo kwa 100, na ukitoa 100 walipo kwa elfu na kuendelea juu. Ndugu zangu katika imani, hii ndiyo sifa ya muumini. Ni katika moja, ni katika wa mimma razaqnahum yunfiqun. Unapotoa sadaka huwa wapata dua kwa malaika, wanateremka malaika wawili kila baada alfajr. Mmoja humwombea mwenye kutoa Mungu amzidishie, na mmoja humwombea Mungu ampokonye yule ambaye aliyempa lakini ni bakhili, humwombea. Mmoja huomba akasema, Allahumma ati kulla munfikhan khalafa, Mungu mpee yule ambaye anayetoa kwa ajili yako, akaelewa kwamba hii ni dhamana na ni amana, akawapa wale madhuafa, wanyonge, wajane, mayatima, maskini, akawanyoshea mkono akawapa. Mwenyezi Mungu mpe nyongeza, huyu amepita kwenye mtihani wako, mpe nyongeza aweze kutoa zaidi na zaidi. Na wa pili humwombea yule bakhili, amwambia Allahumma ati mumsikan talafa, ewe Mwenyezi Mungu we mpe yule ambaye kwamba uliyempa hatoi, mpokonye, manake mpe ubakhili kwenye ubakhili wake, manake ondosha kila kitu chake, manake mpe hasara yoyote yenye kufanya ile mali yake atakuwa ni yenye kudidimia, na awe atakuwa ni katika watu, na yeye pia awe ni mwenye kusaidiwa baada ya yeye kupewa, lakini hawezi kusaidia watu.